Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nicole Jobli. JB anamuita JB anamuita Nicole, anamuita Bata Mzinga. Kwamba kwa shepu ambalo yuko nalo huyu mwanamke basi anafaa kuitwa Bata Mzinga. Yaani ni kama vile Bata Mzinga ambavyo amefungashia nyuma. Sasa Nicole ni mwanadada ambaye anajikubali kwanza, lakini pia hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Nicole alikuwa akisikiliza hapa ngoma ya hii hapa ngoma hii.
Meseji ikiingia nafutwa.
I said.
Nikampea roho yangu.
Sasa nitakuwekea by the way uweze kutazama kitu gani ambacho Nicole alikuwa anakifanya, lakini ni alikuwa anatoa mabango kwa wanawake ambao wana mabwana zao au wana waume zao, alafu wale waume wanakuwa wana data kwa watu kama Nicole, jimama fulani hivi lenye madolali. Unaona bwana. Sasa hapa Nicole akaja tu akaandika kwamba kabwana kako karohoni kakipata mumama mwenye madolari, alafu wewe huna mbele wala nyuma, kazi yako ni kulalamika tu. Kwa hiyo mumama mwenye madolari ndo Nicole. Sasa anajikubali kwelikweli kwamba ni mwanamke ambaye ni ajimama fulani hivi, lishangazi fulani, lakini pesa ipo. Unaona bwana, pesa ipo na wanaodata zaidi na mwanamke huyu ni waume za watu, lakini wake zao wanashindwa cha kufanya kwa sababu hawana mbele wala nyuma. Waume zao wana data kwa jimama fulani hivi ambalo lina madolari. Sasa anafoka kweli kweli akiwa kwenye gari yake, nadhani hapa alikuwa ameshalewa, anafoka huku akisikiliza ngoma hiyo. Nadhani tusikilize hapa alafu nitakusomea maoni ya watu wanasema nini.
Meseji ikiingia nafutwa. Nikampea roho yangu, amechukuliwa. Mama mmoja hapa mtaani mwenye mapesa na majumba amechukua bebi. Oh. Siku hizi vita vita, lia hadi nife. Ah, unamjua huyu mama au kama ana hela nimeisha. Ai.
So kama ambayo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema da, ila huyu dada ni iPhone ambayo betri limevimba, ukimiliki tu linalipuka. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiona mwanamke kachachuka kiasi hiki basi kuna sehemu hafikishwi. Yakaja akasema tatizo unawaza kufanya mapenzi tu kijana. Yakaja akasema haka nako mwili tembo sauti kisoda na mbona kama kanatufokea. Yakaja akasema nyimbo nzuri inaitwaje msanii ni Kidumu huyo, ila nyimbo inavyoitwa sijui. Yakaja akasema kwamba Nicole namjua huyu mama. Yakaja akasema kwamba mlika mwizi by Kidumu. Yakaja akasema kwamba kaja na staili nzuri apambane. Anasema kwamba apambane na mimi. Naona kama huyu ni sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba siku hizi kachachuka kweli kweli Nicole. Yakaja akasema nyimbo gani hiyo na inaitwaje? Yakaja akasema inaitwa Mulika Mwizi Kidum featuring Juliana. Yakaja akasema kwani leo hakuna comment na hii nyashi ni kubwa hadi imenimalizia betri yangu. Yakaja akasema jamani sauti kama kasuku. Yakaja akasema kwamba anaitwa nani huyu dem? Yakaja akasema anaitwa Nicole. Yakaja akasema kwamba name this song. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimecheka jamani kwa sababu kwamba hapa ameimba hadi mwisho. Yakaja akasema hivi ni kweli? Yakaja akasema kwamba watu wanaongea yaliyowakuta na unacheka kijana, wewe unacheka kijana. Yakaja akasema achana na mashangazi, kuna mumama. Kwamba kuna tofauti kati ya mashangazi na mamama. Sijui sasa mamama ni waaje, mashangazi ni waaje, lakini mimi naamini ndo wale wale. Manake wanawake ambao kidogo umri wao umeenda mara nyingi ni wanene, lakini pia pesa ipo, wanaitwa mashangazi. Zamani walikuwa wanaitwa wanaitwaje wale mashuga mami? No, ilikuwa wanaitwaje? Achana na shuga mami, kuna neno fulani hivi ambalo vijana wa mjini walikuwa wanapenda kulitumia, lakini ikaja mishangazi na sasa hivi ni mimama mishangazi, vyote ni kitu kimoja. Huyu akaja akasema kwamba mama mwenye pesa was chilling ghafla boom. Yakaja akasema kwamba unakomoa. Yakaja akasema kwamba ise nalizimia hilo li mtu, nalizimia kinyama. So kuna watu pia wanatamani kupata kuingia katika mahusiano na mtu kama Nicole. Bata mzinga mtu na shape lake mjini. Yakaja akasema ila Nicole. Yakaja akasema ila mimi nampenda huyu dada. Yakaja akasema matundu ya pua sasa, kwa saa kwamba siku mwema babies. Yakaja akasema nimecheka kwa nguvu, nimecheka mpaka watoto wameamka. Kwa saa kwamba shepu za mchongo zina madhara, muwe mnaelewa. Kwa saa kwamba sema hili lishangingi sio poa. Mwingine pia akaja akasema he jamani, siku hizi vita vita. Pia akaja akasema sema siku hizi huyu sister ananichekeshaga sana. Pia akaja akasema kweli Tanzania ni channel ya cheka tu mbinguni. Pia akaja akasema ila huyu dada siku hizi kaweuka. Pia akaja akasema kwa kweli mtu tunahitaji kuimbiwa kwamba kiukweli Tanzania tunahitaji kutibiwa afya ya akili. Yakaja akasema haki ya msingi. Yakaja akasema huyu dem jau sana ise, sauti yake kama anaongelea makalioni. Yakaja akasema kwamba hivi ndo mnasema anakunywa sana pombe siku hizi eh? Yakaja akasema kwamba oh, huyu anatoa sauti gani? Da, kwa sababu kwamba anamalizia nalizimiaga sana hilo limama. Da. Mwingine pia akaja akasema huyu muhehe naye anapenda kupiga makelele na shape lake la sajali. Pia akaja akasema hiyo sauti sasa kweli betri imevimba. Pia akaja akasema huyu si ndo yule wa mpunga na mchele na ukawa Mswahili hivi uzungu wote kule. Pia akaja akasema kwamba mtakufuru, wacha mtakufuru wacha nisikomenti. Haya jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.